Vipimo vya kidaktari vinasema una uvimbe kwenye kizazi, au mwingine umeambiwa una uvimbe kwenye tumbo lako. Matokeo hayo yamekuondolea amani, yamekufanya uwe ni mtu mwenye mawazo sana. Pengine umekuwa kwenye hali ya kutumia dawa kwa muda mrefu, umekuwa ukihangaika ni namna gani unaweza kutoka kwenye hali hiyo. Moyo wako umekuwa hauna raha na amani tena kama mwanzo. Nataka nikuletee tumaini na nikuombee. Ninaamini kwamba Mungu atakusaidia. Kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 14, Biblia inasema kwamba ni neno gani gumu la kumshinda Bwana? Ni neno gani gumu la kumshinda Bwana? Kwa lugha nyepesi ni kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Haijalishi hilo jambo limekuwa gumu kwako kwa kiwango gani, kwa Mungu si jambo gumu kama unavyofikiria. Haijalishi maneno na majibu ya kidaktari yanasema nini katika hilo, Mungu anaweza kukutetea na kukufanyia operation ukapokea uponyaji kwa muujiza. Muhimu tu ni imani. Sara ambaye ni mama yetu katika imani, yeye alikuwa amepitisha kawaida ya wanawake wote kuzaa au kupokea mimba. Umri wake ulikuwa utoshi kabisa kuweza kubeba mtoto, kwa sababu alikuwa amevuka viwango vya kibinadamu kupokea mimba. Lakini neno la Mungu lilikuwa limetabiriwa kwamba atapata mtoto, na panapo majira ya Mungu aliweza kupata mimba na akapata mtoto. Ni kweli kabisa, namna ya kibinadamu ni ngumu jambo hilo, lakini kwa namna ya Mungu inawezekana. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Kitabu cha Injili ya Luka sura 18 mstari wa 27, neno la Mungu inasema kwamba akasema yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Nataka niseme Mungu anaweza kukusaidia. Mungu anaweza kuyeyusha hizo taarifa. Mungu anaweza kubatilisha kile ambalo liko ndani yako kwa muujiza kabisa, ukashangaa Mungu amekutendea jambo jipya na ukamtukuza Mungu kwa ukuu wake katika hayo anaenda kutenda. Ondoa shaka, weka imani, muamini Mungu anaweza kufuta kabisa hayo. Matatizo ya uvimbe imekuwa ni ripoti ambayo imesumbua na inasumbua watu wengi. Watu wengi wako kwenye uchungu wa namna hiyo. Watu wengi hawana amani kwa matokeo hayo. Nataka niseme nyuma haya pia shetani anafanya kampeni ili aweze kujipatia nguvu zaidi katika damu na katika yale ambayo anataka yafanye. Mungu yupo. Mungu anatenda, Mungu anafanya, Mungu anajibu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ana njia nyingi za kukufungua. Ni kweli kabisa, ziko njia nyingi za wewe kufunguliwa. Mungu anaweza kukufungua kupitia maombi, Mungu anaweza kukufungua kupitia madaktari, Mungu anaweza kukufungua kupitia dawa. Mungu anaweza kupitia njia yoyote ile. Unajua hata dawa kama Mungu hayupo nyuma hizo dawa, unaweza kujikuta unatumia miaka yote na hazikusaidii. Hata operation, kuna watu waenda kufanyia operation, uvimbe unatoka, lakini baada ya muda unaota tena. Au kuna matokeo yanatokea tena, au mauti zinatokea. Kwa hiyo jambo lolote lile ambalo litafanyika uponyaji kwako, lazima Mungu atangulie. Mungu aingilie kati. Na kwa maombi tu, kwa sauti na kwa kuamini, Mungu anaweza kafuta kabisa huo uvimbe, na ukaenda kupima tena vipimo ukasema hakuna uvimbe, kwa sababu Mungu ni mkuu sana. Nataka niombe na wewe. Gusa mahali ambapo panakusumbua, mahali ambapo umeambiwa pana uvimbe. Unaweza kugusa tumbo lako, ishara ya kwamba umegusa mfumo wote wa mwili. Nami naenda kukuombea. Ukisikia kutapika, tapika. Ukisikia mwili unalipuka na kuchemka, ujue ni kati ya ishara za ufungulivu. Mwingine unaweza kujisikia ukaenda chooni mara kwa mara, kwa sababu njia za Mungu za ufungulivu ni tofauti kabisa na njia ambazo wanadamu huwa zinatumia au huwa tunatumia. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba rehema kwa ajili ya mtu huyu. Kwenye rehema kuna uponyaji, kwenye rehema kuna mahitaji yetu. Biblia inasema kwamba kisogeleni kiti cha neema ili mpate rehema itakawasaidia katika mahitaji. Baba, ninakusogelea wewe, ninasogelea rehema zako kwa ajili ya mtu huyu kuweza kufunguliwa. Ninatabiri katika jina la Yesu Kristo, huo uvimbe uyeyuke. Wewe uvimbe ni roho kamili, unasikia? Ninakuyeyua, ninakuondoa, yeyuka kuanzia sasa. Ninakuyeyusha kwa jina la Yesu. Ninakuondoa ndani ya tumbo hilo, ndani ya mwili huo, Ninakuondoa ndani ya kizazi hiki kuanzia sasa. Ewe taarifa ya uvimbe, toka, toka, mwache mtu huyu. Ninaongea na wewe uvimbe, yeyuka. Ninatapisha hicho kijivimbe ambacho kimesemekana kipo ndani ya mwili wako, ninakiyeyusha kuanzia sasa. Panda, panda, ondoka, panda, ondoka, panda kwa nguvu ya Mungu, panda kwa nguvu ya Mungu, kwa jina la Yesu. Hapo hapo ninatuma nguvu ya Mungu sasa. Nguvu inapita, nguvu inapita, nguvu ya ufungulivu inapita ndani yako, inakufungua sasa, inakufungua sasa, inakufungua sasa. Hiyo madhabahu inakuachia, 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 inakuachia. Achia, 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 ondoka, ondoka. Ninafuta ndani ya mwili huu, nafuta taarifa ya uvimbe hiyo, nafuta roho ya uvimbe, nafuta kwa jina la Yesu. Haya, toka, achia mfumo wote, achia mfumo wote, kila ulipozuia. Wewe ni pepo, wewe ni roho kamili, ninakuondoa, toka. Nguvu ya Mungu ipite mahali hapo. Ninapiga hiyo madhabahu moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Moto upite hapo, moto upite hapo. Natapisha uchawi na uganga, natapisha taarifa za giza. Tapishwa, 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 tapishwa. Panda, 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 chomoka, toka, toeka, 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 toeka kwa jina la Yesu. Yeyuka, yeyuka, ewe uvimbe, yeyuka, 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 ewe kijiuvimbe, pigwa, yeyuka kwa jina la Yesu. Ewe pepo unayesababisha haya, kamatwa, kamatwa, haribiwa kwa jina la Yesu. Natuma malaika hapo hapo ulipo, washuke, washughulikie kitu hicho, washughulikie shida hiyo. Nakata, nakata, natapisha, naondosha, navuruga, navuruga, yeyuka, yeyuka, yeyuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napitisha nguvu ya Mungu na yeyusha hicho kilikuwa kinang'ang'ania, kilichokuwa kinang'ang'ana, na kiondosha. Toka, toeka, toeka, mwachie mtu huyu kuanzia wakati huu. Ninakuchomoa, ninakuondosha, toeka, achia sasa, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, chomoka, pigwa kwa jina la Yesu. Ndio natamka ufunguliwe kuanzia sasa. Pokea ufungulivu kamili, pokea muujiza, pokea muujiza. Nafuta huo ugonjwa, nafuta hiyo shida, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta katika ulimwengu wa roho. Sema nakataa kila taarifa mbaya, ninakataa kwa jina la Yesu. Ewe uvimbe, ninakufuta ndani ya mwili wangu. Ninakataa, ninakataa, ninakataa taarifa za uvimbe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yeyuka, yeyuka kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenifungua na kunipa uzima. Ninakushukuru katika jina la Yesu. Bwana Yesu, asante kwa sababu umenipa uponyaji, nami napokea uponyaji kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Kimara Malamba Mawili. Naamini Mungu amekuhudumia. Naamini Mungu amekutia nguvu na amekufungua. Unatamani uendelee kupata maombi mbalimbali nayoyatoa kila siku. Nimeweka namba ya WhatsApp kwenye skrini yako, unaweza ukaitumia hiyo ili kuweza kuwasiliana nami. Usiogope, haijalishi nafasi yako, haijalishi una hali gani, maombi ni dawa. Maombi ni dawa. Maombi ni dawa. Watu wengi wamefunguliwa, naamini na wewe ni mmoja kati ya wale waliopokea muujiza. Unaweza kurudia maombi haya, lakini pia ukapata maombi mengine nayo yatoa kila siku kwa ajili ya wahitaji na mahitaji. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mzuri.